Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Licha kwamba mikasa kwa sasa kumhusu rapper Kanye West ni kama kidogo imeweza kutulia, lakini kuna baadhi ya vitu vimeanza kufufuliwa ambavyo huenda kwa namna moja ama nyingine vilikuwa havipendezi jamii, na kuna hili jipya ambalo limeweza kuzuka ambapo The Wrap wametoa taarifa toka sources za ndani kupitia Netflix talk show itwayo My Next Guest Needs No Introduction ambayo Kanye West alifanywa mwaka 2019 na host aitwaye David Letterman na kuzungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na muziki wake, siasa, kumsupport Donald Trump. Lakini kwenye hii interview kuna baadhi ya parti ziliondoshwa kutokana na maneno makali ambayo rapper Kanye West aliweza kuzungumzia kwenye engo mbalimbali, lakini pia kumshambulia ama kumzungumzia vibaya msanii Rihanna kwa kusema kwamba kwa sasa ulimwenguni kote wanawake wamekuwa wakipewa nguvu zaidi mbele ya wanaume, na hata kitendo ambacho Chris Brown alikifanya mwaka 2009 kumpiga Rihanna ni kama kilimuua kimuziki, na kuwa hiki ni kitu ambacho hakifurahi kabisa, kwani hata msanii Rihanna alipaswa kuwa na ungwana kwa msanii Chris Brown kutokana na kuwa yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha ugomvi ambao ulitokea katika kipindi kile. Na Kanye West kwenye maelezo yake akaonekana kwa upande wa msanii Chris Brown na kudai kuwa Chris Brown baada ya kile kitendo kutokea na baadhi ya vitu kutokumwendea sawa upande wa muziki wake, hasa kwa kuzingatiwa licha ukubwa wake, huenda angepaswa kufanya lolote kama sehemu tu ya kuiomba radhi jamii. Sasa imetajwa na watu wa ndani, waandaji wa kipindi hicho cha My Next Guest Needs No Introduction, lakini pia kampuni ambayo ilikuwa ikishoot hii session umesema kuwa Kanye West alitumia maneno makali kidogo kama kumzungumzia Rihanna vibaya kama mwanamke ambaye anawakilisha wanawake wengine ambao wanapewa nguvu kubwa sana kwenye jamii kuliko wanaume kwa sasa, na kuwa interview hii ilirekodiwa kwa masaa 5, lakini iliyochukua muda mrefu sana kuweza kuedit, kutoa baadhi ya maneno makali ambayo rapper huyo alikuwa akiyazungumzia na kubakiza dakika 55 pekee tu za hii interview nzima, ni kutokea kwenye masaa 5 mpaka dakika 55 pekee. So hizi ni taarifa ambazo zimeweza kuvujishwa hivi karibuni na ni baada ya miaka 3 kupita tangu interview hiyo iweze kupatikana upande wa Netflix kwa mwaka wa 2019. Na utafahamu Kanye West alikuwa na ukaribu mkubwa sana wa kimuziki na Rihanna, ambapo alihusu kwa kuzitayarisha baadhi ya kazi zake, lakini sio hivyo tu, kumshirikisha na kushirikiana pia kwenye kazi mbalimbali. Hii hapa ni SNS Manager.